Inasemekana eti baada ya Lukamba kutangaza rasmi kuachana na Cecy, mrithi OG kabisa wa kwake Lukamba ni huyu mrembo ambaye anaonekana hapo kwa video akijimwambafai akifahamika kwa jina la Dolly Best. Ni video vixen huyu na amewahi kuwa pia kwenye ngoma nyingi tu za wasanii zikiwemo ngoma za Rayvanny, na kuna muda ambao pia alitajwa kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Sasa leo amefanya exclusive interview pale Wasafi na akaonekana kumjua in and out Lukamba akidai ni mcheshi sana, charming nini, kamwagia sifa kinoma noma. Sasa swala la kujiuliza, itakuwaje kwa bibie Shuu ambaye alidai ni muda wa mumewe kurudi home wamlee mtoto? Juma Lokole bana na unafiki wake kama kawaida ametia neno baada ya kuona yale masifa sifa ambayo Dolly Best kamwagia Lukamba, akaja na kodi akiuliza, nimejisikia tu kuwaweka pamoja, wala hakuna lolote, wambea msianze kuja DM kuuliza. Na hapo anaendelea kwa kutuuliza akisema, je, nani mkale kati ya Dolly Best na Cecy? Sasa watu wakaanza kutoa comment, wengine wakisema Cecy chombo, mtoto rangi ya chotara, mtoto natural natural, mtoto ngozi ya Kiafrika, brown skin girl na vitu kama hizo. Wengine wakidai Dolly Best chombo na nusu, ni halali Lukamba ajivue gamba kwa Cecy ambaye hana shepu, kanyoka nyoka tu, alafu design fulani kama mwembamba kupitiliza. Sasa mengi yamekuwepo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengine wamekwenda viral sana wakimcheka bibie Shuu ambaye siku ambayo Cecy katangaza rasmi kuachana na Lukamba alicheza vigoma vya kutosha tu, alisherekea kwa furaha sana akidai kwamba mpira unarejea kwa kipa soon enough, huku pia akisema Cecy alimpendea Lukamba Femi ambaye alikuwa anaipata kwa kuwa karibu na Simba ama Diamond Platnumz. Na sasa baada ya Diamond Platnumz kuachana rasmi na Lukamba, yeye akaamua kusepa zake na kijiji, lakini pia alifunguka funguka vitu fulani fulani ambavyo vilipelekea vijistori vya hapa na pale na vikafanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo huu kuweza kutosha hivi. Sasa wakati akiendelea kujipa matumaini na kuweka matarajio kwamba ni muda wake sasa Lukamba arejee kwake walee mtoto wao Imrani Lukamba. Sasa kumbe Lukamba bwana wakati huo anawaza yake na kahamia kwa mrembo Dolly Best, na sasa huba limekolea kiasi cha kwamba Dolly Best ameshindwa tena kuficha hisia zake na ameanza kumwagia Lukamba Lukawise sifa hadharani kabisa, akidai ni jamaa fulani hivi mchesi sana, fun to be with, mtu ambaye huboeki bana unapokuwa naye. Najua kuna watu ukikaa naye dakika mbili mmegombana, dakika mbili mmechuniana, lakini Lukamba ana vistori stori vyake fulani hivi vya utani wa kutosha ambavyo vitakukipu kuendelea kumsikiliza na kumfuatilia, lakini pia kuendelea kuwa entertained na maneno yake. Sasa Dolly Best ndo huyo anatamba na Lukawise. Sio mimi huko alikuwa akiweka matarajio kwamba Lukawise angerejea kwenye mikono yake as soon as possible, kwa sababu mambo yalikwisha kuharibika kwake yeye Lukamba na Cecy. Mnakumbuka wakati Cecy bado yupo na Lukamba, Shuu mimi disini fulani kama alitaka kuikubali ndoa ya ukewenza na wakaonekana kuwa very close. Lukamba, Cecy pamoja na Shuu walitoka out mara kadhaa wakijaribu kufiksi vitu vyao, lakini mwisho wa siku mafahali wawili wakashindwa kukaa zizi moja na ikabidi kila mmoja achukue 50 zake. Cause pia walianza kushikana uchawi, huyu akimshika uchawi mara huyu akimshika vile, na vitu vikawa vingi, ikapelekea mpaka kufika time matumizi kutoka kwa Lukamba kwenda kwa Shuu yakakata. Cause mnajua Shuu na Lukamba wana mtoto, obvious wao bondi yao ni ya milele, hata kama Lukamba atakuwa na mtu mwingine na mwingine na mwingine tena, lakini Shuu hawezi kufutika abdani kwenye maisha yake, tofauti na Cecy ambaye yeye kweli aliolewa ndoa ya Kiislamu.
Ndoa ikafana kinomanoma na ikabreki internet kinomanoma, lakini pia ndoa haikuweza kulasti, imedumu kwa takribani miaka 2 hivi tuseme, na imekufa chali. Sasa baada ya kufa kwa ndoa yao, yeye kwa bahati nzuri tuseme sijui mbaya, hawakuwahi kujaliwa kupata mtoto, na mara zote yeye Cecy alikuwa karibu na mtoto wa kwake Lukamba Imran ambaye ni mtoto wa Lukamba pamoja na Shuu. Lakini kwa Shuu yeye aliipata ndoa akampata mtoto na mwisho wa siku akamkosa mume, amebaki kulea mwana, lakini pia akiwa kwenye migogoro mizito na Lukamba kwa sababu wamekuwa wakipishana sana kwenye masuala mazima ya kupeana matumizi. Sasa baada ya kuona Cecy kaachia ngazi, akajua mambo yangekaa sawa na wawili wangeweza kuishi pamoja tena wakiendelea kumlea mtoto wao Imran, lakini hilo limeshindwa kuhappen. Instead ametokea mrembo mwingine Dolly Best, na ndiye anatamba kindakindaki na Lukamba, huku akimsifia hadharani kwamba ni mcheshi, mpole, mchangamfu ambaye anakupa raha ukikaa naye na anakufanya ujisikie vizuri tu. Sasa itakuwaje kwa Shuu ambaye tayari aliweka matumaini ya kurudiana na bebi wake? Sijui kitakachotokea, lakini pia nacheka Kiingereza nikiamini lazima kuna jambo litatokea, na litakapotokea mi nakwambia nitakachokifanya, nitakuja hapa nikujuze hilo ambalo limetokea. Sasa wewe ili uwe wa kwanza kulijua hilo ambalo litatokea, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji sio chingine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hayo machache kikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ninapaswa kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia tukutane wakati ujao, na kwa heri.